Kwa hiyo Bulibuli alikuwa na uwezo wa kukupiga kabali. Labda mlikuwa watu watatu mnatembea. Alikuwa na uwezo wa kumuiba mmoja, afu nyinyi wawili mkawa mnaenda msijue kama mwenzenu kakabwa. Yaani alikuwa na uwezo wa kumkaba mtu asipige kelele hata kidogo. Unaona bwana, kwa hiyo tulipotoka zetu Kariakoo pale, tumekuja zetu mpaka baada ya kuchange hela, tumekuja Kinondoni, tumenunua dawa zetu za kulevya, tukanunua na chakula, tumerudi zetu maskani, tumegawagawa kidogo posho kwa wenzetu. Sasa tumekaa, yule rafiki yangu alikuwa na demu wake kwenye nyumba yetu tunaokaa, tuna maskani kwetu hapo Msisili hapo. Kuna mshikaji wetu mmoja marehemu alikuwa anaitwa marehemu, sasa hivi ni marehemu, jina lake Dongo. Marehemu Dongo, au sio bwana. Tumekaa pale, yule mshikaji wangu alikuwa na demu wake mmoja. Yule demu wake na dada yake, yule dada yake alikuwa anani, yani anapenda tu hela zangu, mimi mwenyewe ananiayusha ayusha. Oh, wewe bwana muuni, sijui hivyo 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 hivyo. Kwa siku nimekuja na hela zangu pale, mimi nimenunua msosi wangu mkuku kabisa, weka pale na viazi vyangu, ameanza kuleta ujamaa. Oh, nikamwambia hivi vitu huwezi kula bana. Sababu wewe unanizingua pale, enda pale rudi nini. Kweli nikamletea hizo, yule rafiki yangu sio vizuri, nikamwambia huyu achana naye. Kweli tumeendelea pale na maisha yetu, tumeweza kula pale. Basi baadaye baadaye yule demu akaja tena akanifuata tena, oh bwana Kajani sina kitu. Sijui palienda palirudi, oh pa hivyo hivyo, nikamwambia no sweat. Oh basi kama vipi kesho mambo yetu tutafanya nini, usikonde. Ose bwana akachukua kama 5,000 nilimpa. Mimi nikaondoka pale nikaenda zangu nyumbani. Lakini kabla kwenda nyumbani nikamwambia mshikaji wangu, bwana hebu njoo pembeni. Bwana nisikize nikwambie. Kule tumeenda kuiba. Ile ni kesi. Sasa mimi sitapenda eti kesho kwa hela hizo ulizoiba, kesho au kesho kutwa uje unifuate tena mimi uniambie twende tena tukafanye tena uhalifu. No, sio kweli. Hicho tulichokipata tukifanyie mipango ili maisha mengine yaendelee. Ikiwezekana na hii kazi tuache. Sababu hii sio kazi ujue. Tunaweka roho tunaziweka bondi. Time yote wananchi waweza wakazitoa. Unanielewa? Haina noma bwana, poa poa, mimi nikaondoka zangu. Kumbuka mimi nilikuja huku kwa ajili ya kuja kuzika. Nilipotoka huko Kenya, Tanga, kuja huku kuja kuzika. Kwa hiyo nilipokuja huku nilikuja na mke wangu. Kwa hiyo mke wangu alikuwa analazimisha tuondoke. Mimi nikawa turudi Tanga, mimi nikawa sitaki. Sasa maisha haya hapa baada ya msiba nikawa na maisha kidogo so magumu. Sababu mimi niliondoka huku kitambo kwenda, niliondoka Dar es Salaam kitambo. Kwa hiyo nimerudi, mipango bado ikawa bado haijakaa sawa. Kwa hiyo niliishi maisha kidogo magumu katika wiki hizi 3 4 hizi. Kwa hiyo nilipopata zile hela nikaona ngoja kwanza niende, kwa sababu yule mke wangu alikuwa anakaa na dada yangu, ambaye dada yangu alikuwa kapanga kwenye nyumba moja huko Kinondoni Moscow kule nyuma ya Mkwajuni. Kwa hiyo nikaenda kule, kwenda kule nikamwambia sister, vipi bwana, haya palienda palirudi. Nikamgia sister hela, nikamgia sister yangu alikuwa na watoto wawili, ana watoto wawili, nikawagia nao hela fulani. Nikamwambia sister, ngoja niongee na mama mtu alafu nitakwambia nini cha kufanya. Nimeenda kuongea na mke wangu, nimempa hela zile kazikataa. Oh, mimi wewe umekuja huku kumbe mambo yako tena umeanza yale mambo ya wizi sijui hivi na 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 hivi. Mimi nikawa namtania, ambia wewe toka umeanza mpaka toka umevunja ungo hujawahi kuongwa dola wewe. Mimi nimekuletea dola hizi unaanza kuleta habari hizo. Mimi sasa mambo ya wizi sijui nini. Basi kama vitu tutaondoka kesho kutwa tutaenda rudi zetu Tanga. Haina noma, ni kwa hela zake kachukua. Kwenye ile wallet ile nilichukua cheni kama gramu 90 ilikuwa kama sikosei. Kulikuwa na cheni, kulikuwa na pete mbili, nilikuwa na saa lado, unaona bwana. Kwa hiyo nilikuwa na hela nyingi. Lakini yote ya yote kuna dola 1000 nilikuwa nimeweka pembeni kwamba ile mshikaji wangu ambaye alinishawishi siku ile, bwana twende Kariakoo tukafanye hivi na hivi ili tupate hela. Nisema kwamba hizi lazima nigane naye sawa, kwa sababu wale wengine wale mimi nilikuwa siwajui na wao pia mimi walikuwa wanikubali, unaona bwana. Kweli. Baada ya pale nikamchukua sister, wife na wale wajomba, nikaenda nao kwenye duka la jumla, tukachukua vyakula vya yani stoku vya kuweka ndani, unaona bwana. Hivyo tuvarudi pale, tukaja tukalala, asubuhi tukaamka. Tukaamka asubuhi kama kawaida. Mimi ni mraibu, lazima niende maskani kavute unga. Japokuwa nilikuwa na unga ambao nilikuwa nimenunua, nilikuwa nao mwingi, lakini Sawa sana mraibu wa kuangalia mpira. Huwezi kuangalia mpira nyumbani kwako hata kama una kingamuzi, lazima uende sehemu za wenzako mkajumuike. Kwa hiyo nikaenda zangu maskani. Nenda maskani kule, nimekaa yule mshikaji wangu ambaye jana tuliachana yule, ndio nimemfuata. Nikamwambia bwana sikiliza bwana, hii $1,000 hii tugawane. Hii niliipigilia pale. Ah, da babu kubwa mwanangu, nikampa $500 na mimi nikabaki na $500. Poa poa. Mshikaji wangu ananiambiaje bwana sikiliza, kesho kutwa Twanga Pepeta wanazindua albamu yao ya Chuki Binafsi. Chuki Binafsi wapi? Diamond Jubilee. Kwa hiyo twenzetu. Sasa sina muziki wapi na wapi rafiki yangu. Twende tukatafute hela, si kwa nini tunafanya muziki? Sisi twende tukatafute hela. Mwanangu. Twende bwana. Sasa wakati naongea na yule mshikaji, akaja yule mshikaji mwingine yule ambaye alikuwa anikubali, ambaye tulifanya naye tukio lile. Kaja tukasalimiana, kaka kaa pembeni. Tumekaa pale tunapiga piga story. Lakini yule jamaa kaniangalia sana. Mpaka mimi nikaona kamuuliza mshikaji, vipi mwanangu, mbona unaniangalia sana muda mrefu? Akaniambia, unajua mwanangu, jinsi ninavyokuangalia wewe mwanangu na mambo yako tofauti. Yaani wewe mtu akuangalia haraka haraka anakuona wewe brazameni. Yaani bitozi sijui chekibobu nini, lakini da kumbe rafiki yangu na roho moja ya ajabu, kumbe ni mshenzi kabisa, yani hata kufaa ufai yani ndio kile nikikuangalia kile ninapokufananisha sipati ji. Yule mwanangu akaambia, si nilikuwa nakwambia wewe kila siku kwa kuna siku tulikuwa tunaenda kwenye tukio, nikamnyang'anya panga mtu fulani, lile panga nikampa huyu, wewe ukasemaje? Oh, unamnyang'anya panga yule ambaye mimi ndo namjua yule mwanajeshi, unampa panga huyu brazameni huyu. Mimi nikakwambia sio brazameni, umeona staili zake? Da, huyu jamaa mwisho huyu utatengeneza naye sana hela huyu. Kama Mungu atatuweka hatutakufa, tutatengeneza sana hela. Basi tukapiga piga sote tukakubaliana twende kwenye nani uzinduzi wa Twanga Pepeta, na kipindi hiyo Twanga Pepeta wako kwenye fomu kina Alichoki sijui hivyo. Unaona bwana, huku upande mwingine kuna Toti kina Ramadhani Masanja huko hivyo. Kweli tukaenda zetu. Tumeenda kule Diamond, tumekaa nje pale. Tunafikiria jinsi gani ya kupata hela. Tukiingia ndani pana kiingilio pale. Sisi kulipa hela kwa ajili ya kwenda kuingia ndani, hatujui tutamwibia nani, hilo swala kwetu sisi ni gumu. Kwa hiyo bwana tukae hapa nje. Basi tumekaa nje mara kidogo, ila tulienda wawili tu, mimi na ule mshikaji wangu ule marehemu Chiluba ndio nilienda naye. Fika pale mara namuona anaitwa nani huyu? Nani huyu nani Alichoki katoka nje. Kwa nje pale Alichoki maana akatoka na bosi mmoja, kaongea ongea pale Alichoki akaingia ndani. Yule bosi akavuka barabara. Sisi tuko upande huu huku ambapo karibu na jeshi huku. Kuna kama uwanja pale mkubwa Diamond barabarani kuna kama uwanja tuko. Yule bosi akaja huku. Kuja huku yule bosi. Wakati huo mimi na mwenzangu tulikuwa tumepanga tukifanya tukio tuchukue taxi. Sababu kutoka Diamond mpaka kuja kuipata United Nation pale ni parefu. Ambao upande unaweza ukakimbilia Tambaza kule au wapi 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 hapo. Lakini kwingine huwezi kukimbia. Kote kuna majumba ya watu, mageti, mambwa ndani hivyo. Kwa hiyo tukaongea na jamaa mmoja wa taxi akakubali. Mshikaji mmoja wa Kichaga hivi. Akasema poa. Kweli bwana. Yule bosi akavuka barabara. Kuvuka barabara akatufuata huku sisi tulipo, akaja gari ya tatu akasimama. Akafungua flaizi kakojoa. Mwanza kukojoa akafunga flaizi yake, mkanda hajafunga lakini. Akatoa wallet. Akatembea nalo kama watu watatu hivi. Kuna gari. Akamfuata dereva gari. Akamwambia dereva sijui ampeleke wapi. Dereva akamtajia kiasi cha hela ambacho anatakiwa ndio. Yule jamaa akamwambia, hiyo hela unaosema ni nyingi. Dereva taxi akaanza, wewe una hela unaletea mimi unani ubabaifu hapa, nyinyi ndio mabosi mnachomekea hela hamna. Yule bosi akatoa wallet. Ile wallet yani ni tough wallet, wallet limetuna. Akalitoa kaka akalishika mkono. Mimi sina hela hizi, hela ni da. Yani kitendo cha kutoa tu ile wallet, si akili zikaturuka wale pale. Kama mwewe yule mwanangu akapita nalo lile wallet. Vup.
Lakini wakati huo kabla ya kukutana nalo aliniambia hivi, tangulia kwenye gari lile pale, fungua mlango. Wewe fungua mlango, ingia ndani. Mimi nafika pale kwenye gari nafungua mlango, yeye yuko naye kama mwewe kishapita na ile wallet kaingia ndani ya gari. Yaani kitendo cha kuingia ndani ya gari, ile gari tayari ishapigwa gia, tunatembea tunatafuta United Nation. Dereva yule naona ni mzoefu wa matukio, taka zima. Lakini gari iko spidi. Kweli. Fika pale akapiga indicator ya mkono kushoto kama tunaenda fire. Mimi nikamwambiaje hatuendi huko tu Kinondoni. Akaniambia wewe tulia. Amezima indicator ya mkono kushoto, amekunja kulia. Tumeingia United Nation, tumekuja kukata surrender tia hadi Kinondoni. Fika Kinondoni kwenye wallet hatujui kuna shilingi ngapi. Lakini yule jamaa tulimpa 30,000. Akatugia business card yake, akatugia namba zake za simu. Sawa, sisi tumechukua zetu Kinondoni, tukachukua taxi nyingine kwenda zetu maeneo yetu Msisili. Sasa kule Msisili kule tulikuwa kuna makundi kama matano hivi. Yaani wote ni wakabaji, wavunjaji hivyo, lakini kila timu ina watu wake. Sisi timu yetu tulikuwa watu wanne, lakini tulikuwa tunapenda sana kutembea watu wawili, mimi na mwanangu Chiruba. Sasa wenzetu hawa walikuwa wakiona sisi tuna hela na wao walikuwa wana force, lakini wao wakiforce matokeo yake wanakuta nini? Mara asubuhi imekuja aisi na watu 7, 10, 20 wanatafutwa. Mara nao hao wanatafutwa. Lakini sisi staili zetu za kutafutwa tafutwa kufuatwa na watu hatufuatwi wala nini. Kwa hiyo pale wale mademu wale ambao mmoja alikuwa demu wa mshikaji wangu, mmoja akaja akawa ananiushausha mimi, baadaye akaja naye akaja kuwa demu wangu. Kwa nyie staili zenu mnafanyaje? Mbona nyie wenzenu kila siku wanatafutwa, nyinyi hamtafutwi? Ambia si mambo yetu wewe usitaki kujua. Umeona bwana. Kwa hiyo tulipofika home kule tumekaa kwenye kijiwe chetu kile kile. Toa wale tufungua, tukakutana na 1,600,000 hela za Tanzania. Kipindi kile zilikuwa 10,000 10,000 zilikuwa za blue, za blue, za blue kama sikosei. Zilikuwa za blue kama sikosei. Unaona bwana. Tukagawana ile hela pasu pasu. Ah, vipi mwanangu tuende tukalale. Ah, mimi bwana nataka nimtafute nani, kwa sababu yule mwenzangu alikuwa anakaa kwenye nyumba ambayo nyumba yao ilikuwa baba yake, mama yake na dada zake walikuwa wanakaa huko. Mimi kwa nyumba alikuwa anakaa, mimi nilikuwa nakaa kwenye sawa nyumba ya familia, lakini mimi nilikuwa nakaa kwenye upande wangu peke yangu kama peke yangu. Kumbuka kwamba tumemaliza kuzika, mimi nikaambiwa kwamba nisiondoke, nikae niangalie familia. Kwa hiyo familia kama familia iliamua mimi nikapewa upande, nikaa mimi nakaa mimi na mke wangu. Basi tumekaa tuendelee na shughuli zetu. Siku ya kwanza ya pili, yule mshikaji wangu ananiambia bwana una habari? Naambia sina. Nani nini Profesa J anazindua albamu yake ya nini ile?
Joseph.
Ile ya nani ya alizindua na yule demu Nargis Mohamed yule Zali la Mentali. Zali la Mentali. Wapi Diamond? Sasa twende. Tumpigie simu na dereva wetu. Piga simu kwa dereva wetu, siku tukaenda. Kiingilio sijui kilikuwa 50,000, sijui 40,000, sijui kitu kama hiyo. Ile Profesa J picha linaanza pale. Tuko si pale kabla hajafika. Mara kidogo Profesa J anakuja na mkokoteni wake. Au bwana kai mara aliingia na mkokoteni Profesa J, nakumbuka. Kweli. Unaona bwana. Kama alichoka alipoingia na nini? Na kijiko. Au sio bwana? Sijui tinga tinga limefanyaje sijui hivyo. Kwa hiyo Profesa J aliingia na mkokoteni. Wakati watu wanasherehekea ile pale Profesa J na nini na nini na nini na nini. Sisi kama sisi kuna bosi akaja akapaki gari. Siku hiyo tulienda tu watatu. Tulienda mimi, Chiruba na mshikaji alikuwa anaitwa Bulibuli. Kwa hiyo Bulibuli alikuwa na uwezo wa kukupiga kabari. Labda mlikuwa watu watatu mnatembea. Alikuwa na uwezo wa kumuiba mmoja, afu nyinyi wawili mkawa mnaenda msijue kama mwenzenu kakabwa. Yaani alikuwa na uwezo wa kumkaba mtu asipige kelele hata kidogo. Kwa hiyo yule bosi alipokuja alipopaki gari tu, bosi aliposhuka tu kwenye gari akanambiaje, oya, mimi namfinya yule pale, afu wewe chapu kwa haraka tuchukue. Oya Chiruba, wewe chukua gari, mweke mwenye gari sawa. Kweli. Bosi ndo anafunga mlango wake pale, kajikuta tayari yuko ndani ya kamba, afu watu wakabonyea naye chini. Kwa hiyo magari yanaonekana, lakini yeye haonekani. Tuponee chini, tunaendelea na shughuli zetu. Tukachukua hesabu zetu pale nini.
Mwacha bosi yule kwa sababu ukikabwa kwenye koo kweli kweli, yani zikipita sekunde 10 pumzi lazima zikate. Kwa yule bwana yule pumzi zikakaa, tukamwacha chini pale kalala, si ndani ya gari tukatembea. Tukarudi zetu. Mapema tu saa 5 sijui saa 6 sisi tusharudi. Okay. Tulipata kama 900,000 wagawana. Unaona bwana. Tumekaa 2004 2004 2004 2004. Bwana, kuna mashindano tena Diamond Miss Tanzania. Alikuwa ni Pines Magese, sijui ndio alikuwa Miss kitu kama hicho. Ndio alishinda Miss, yes. Kama sio Pines Magese alishinda atakuwa Silvia Bahame. Kitu kama hicho. No, Pines Magese 2002. Yule alikuwa Silvia Bahame kama sikosei. Ndio alikuwa Miss Tanzania 2004 na Nargis Mohamed akawa Miss Tanzania watatu. Kitu kama hicho. Ya Silvia Bahame. Kiingilio laki. Upo kiingilio laki. Kwa hiyo mpaka mtu anaenda pale yeye na mke wake wanaenda kuangalia Miss Tanzania. Kwa hiyo watakuwa na 200,000 kiingilio, si ndio? Mfukoni watakuwa na bei gani? Watakuwa na hela zaidi ya kiingilio. Sasa bwana twendeni. Kwa hiyo tukikaba watu watatu au wawili tutakaa sawa. Kweli kweli tukatimba. Kama kawaida yetu. Eneo letu la kujidai lile lile. Tupo pale bado tunaangalia tunafanyaje. Mara mablazameni fulani hivi waonekana watoto wa ushuani huko kwa mabosi wakaanza kuleteana. Lakini ni watu wanaojuana. Huyu mmoja alikuwa sijui anaitwa Francis, mwingine anaitwa John. Kaanza kugombana bwana. Wewe unaambi kitu, wewe John sijui unaambi kitu, hivi na hivi na hivi. Sisi tukasogea pale, sisi tukanakili yale majina. Haraka haraka kwa akili zetu. Tukakonyezana bwana vipi? Ina noma ina naye. Yule mmoja yule alikuwa na washikaji zake na mwingine alikuwa na washikaji zake. Sasa huyu mmoja huyu akawa yeye ndio kapaniki sana huyu, sijui ndio Francis kapaniki sana. Akatoa wallet, akavua cheni, akavua saa, akatoa na hivi vidude vyao wanavaa kusijui wanahitaji sijui masiliva yao wanaovaa mikononi haya. Unaona bwana? Akavua, kuvua akanikabidhi mimi bila kujua kama ananikabidhi mimi. Wewe nishikie. Sio bwana. Mimi chapu kwa haraka nikachukua ule mzigo, au sio bwana? Yule mwanangu Chiruba baada ya jamaa kunipa tu ule mzigo, Chiruba akamsukumiza kwa yule alikuwa anagombana naye. Oya bwana nakuzingua wewe yule. Sema naye. Yule jamaa aliposukumizwa alienda vibaya, akakutana na kibao cha ajabu kwa yule jamaa kule John. Ghafla pale wakashikana. Chiruba akatembea kwenye mifuko ya yule jamaa mwingine yule, tukapanda gari tukatembea. Kwa hiyo mimi nikawa na wallet nimepewa, tumeacha ugomvi wao huko, sisi tumeondoka. Nikawa na wallet nimepewa, nikawa na cheni nimepewa, mwenzangu yule ndo kapita kwenye mifuko ya yule jamaa mwingine, sisi tumetembea. Tukaja tukagawana kilichokuwepo, utata kwenye cheni, cheni bwana tukaiuza, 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 tukaenda tukaiuza cheni. Cheni nakumbuka tuliuza kama 400,000 hivi ila ya bongo. Tukapiga paso pale fresh. Nikamwambia wanangu nisikilizeni jamani. Mimi hapa mpaka usahau hapa mimi naona masuala hapa kila siku tutakuja huku tunaharibu, kuna siku tutakuja tutabaki huko. Hamna. Wewe acha hizo babu. Bado ujue mavumba bado yapo. Hivyo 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 hivyo. Sawa sawa. 2004 ile inataka imefika kwenye mwezi wa 10 kitu kama hicho. Kuna mtu mmoja anaitwa Shaibu. Huyo ni mshikaji wangu. Huyo mtoto kazaliwa Songea lakini kwao kuna hela sana. Yeye ni mtoto wa kiume peke yake. Kuna wa kike kama saba. Babake na mamake walikuwa na hela za ajabu. Mamake alikuwa na mahela, babake alikuwa na mahela. Mashamba nini. Yule mshikaji alikuwa anakujaga hapa Dar es Salaam. Anakaa guest. Guest anakaa ni Buibui guest karibu na nyumbani kwetu. Ikatokea urafiki mimi na yeye. Sasa jamaa akaja siku hiyo akanambiaje, bwana sikiliza mwanangu, wewe kwa sinema zako njoo Songea kule mwanangu. Kweli tutapiga sana hela. Kweli anambia kweli. Kweli bwana, siku hiyo kuna mshikaji mmoja alikuwa anauza dawa za kulevya Kinondoni, alikuwa anauza unga. Yule jamaa akanipa mimi unga wake nimuuzie. Alikuwa na watu wawili.
Namuuzia ule unga. Lakini wale watu ikifika saa 12 jioni, mablazameni wale wanafunga biashara waenda kujirusha, sababu walikuwa wanauza mauzo makubwa mno. Kwa hiyo usiku wateja wanakuwa wapati huduma. Wale wanunuzi wale wakamwambia yule nani mwenye mali, bwana sikiliza bwana, wewe kuna mtu mmoja anaitwa Kajani, huyu jamaa huyu ana uwezo wa kutuuzia siunga usiku hapa. Yule mwamba hamna mtu yoyote wa kumfanya kitu chochote. Kweli kweli. Miaka hiyo. Jamaa akanifuata miongo, bwana kuna 1 2 3 4 nini, akanitia laki. Mimi nilimpa sera zangu kwa baba, mimi nataka nisafiri, akaniambia au usafiri. Akanitia laki. Akaniletea kazi. Kazi nikafanya kama siku 3 hivi au siku 4. Nikaona dozi inazidi, usiku silali. Kwa nikaamua nikachukua ule unga wake na hela nikatembea nikaenda zangu Songea.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.